Akikukosa kwenye hela anakupa tafutia wapi? Yaani nyi wanawake ni chambo ya ibilisi nyie. Yaani ibilisi akimkosa mtu kote anamleta nyie. Ndo namkuta mwanamke kamuona shekhe kabisa, kampakia wanja, sikia salamu aleko shekhe, asante wewe Ramadhani, ala salamu aleko shekhe, huku unadengua macho, wewe una wazimu? Kia Mungu, wanawake wana vituko. Shikamoo wanawake. Marahaba kweli. Shikamoo na wake zangu pia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunataka tuingie kwenye dua. Kesho dua ya tende. Kesho dua ya nini? Ya tende. Lakini tende hizi hamtanunua kokote kule kwa sababu ziko, lakini sisi tutazileta, tutazifanyia na utaratibu wa kuzipeki, kila mtu apate kiasi kinachohitajiwa. Lakini utachangia elfu ngapi? Mbili. Mbili tu utapata package yako. Kwa hiyo kama unataka una watoto wako wanne, watatu, watano, tafuta 2000 2, 3, 4, nunua uwe nazo katika dua hapa, alafu utaamua hii ni kwa ajili ya mtoto wangu fulani, hii ni kwa ajili ya mtoto wangu fulani, hii ni kwa ajili ya mtoto wangu fulani. Tumefanya hivi ili kila mmoja aweze kutabaruku katika hili, tuseme inshallah. Kwa hiyo sidhani kama utashindwa kutafuta 2000 moja au mbili au tatu au tano. Manake kama una watoto wawili nyumbani, wewe na mmeo, manake mko watu wanne, tende nne zinakutosheni. Ikiwa mko watu sita nyumbani, manake 12,000. Mkiwa watu wanane nyumbani, manake 16,000. Mkiwa watu 10 nyumbani, manake 20,000. Jitahidi utakavyoweza, chunga 2,000. Kama mtoto wako anaweza, waambie wakupe 2,000 mbili zao, kusanya, kesho uje hapo utachukua tende kabla ya dua, alafu tutaingia kwenye dua. Lakini tende hizi ni maalum kwa sababu tende zinazofaa hasa kwa dua hii tunazozifanya ni zile zinazotoka Omani. Ndo tende grade namba 1 duniani. Unataka ujue hiyo. Omani ndio kuna tende grade namba 1 duniani. Hata Saudia anakoishi Muhammad tende zake hazifanani na Omani. Kwa hiyo tuna tende maalum kutoka Oman ambazo ndizo tutakazozifanyia dua. Tuseme inshallah. Na wewe hapo ulipo uweze nenda supermarket, nunua tende za Oman, ingiza katika dua hii, utaona maajabu yake. Tuseme inshallah. Lakini mwisho kama nilivyosema, Ijumaa, amini Jumamosi ya kwanza ya wiki hii inayofuata ya mwezi wa Shawwal, mfungo mosi, kama mwezi utaandama 29, Idi itakuwa Alhamisi. Kama mwezi utaandama 30, Idi itakuwa Ijumaa. Kwa wale tuliochelewa kufunga. Kwa wale tuliowahi kufunga, Idi itakuwa Jumatano ama Alhamisi. Kwa wale tuliochelewa kufunga, Idi itakuwa Alhamisi au Ijumaa. Maana yake kwamba Idi ya kitaifa itakuwa siku ya Alhamisi au Ijumaa. Ya kimataifa si tulowahi tutafungua mapema. Maana hapa tunatofautiana. Huyu kachelewa, mimi nimewahi. Lakini wote Waislamu, mimi nimewahi, mimi nimeanza kufunga Jumanne. Mimi na wake zangu wote tumeanza Jumanne. Haina maana nyinyi mliochelewa mmekosea. Tusitafutane ubaya. Kila mtu anafanya anachokiona kinafaa. Mimi niliona nianzege kabisa nisije nikaona Ramadhani ndefu. Na wale wasema ngoja nimalizie vya mwisho mwisho nisije nikavikosa vya jana, pia umepatia. Umeelewana sijui? Huyu kachelewa, mimi nimewahi. Lakini tuko jukwaa moja, maisha yanaendelea. Naona bwana. Kwa hiyo niseme tu kwamba panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, inshallah, siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ima Idi pili au Idi tatu, tutakuwa na dua hapa hapa. Siku ya Idi mosi tunaiacha watu wafurahie na familia zao. Sawa sawa. Siku ya Idi mosi tunaiacha watu wafurahie na sherehe na familia zao, wale chakula wafurahie. Siku ya Idi pili jambo litakuwa bam bam. Na sisi tumeweka nia, Idi mosi tutakula na mayatima. Idi mosi inshallah tutakula na mayatima, kwa sababu sisi tuko hapa. Kwa hiyo tunazidi kukusanya nguvu ili Idi mosi tule na mayatima. Nilikuwa naongea na katibu wangu Sheikh Zuberi jana kwamba kwa nguvu ambayo tumeendelea kukusanya kwa Waislamu, Ikiwezekana tutafute baadhi ya vituo au kituo kimoja tushone nguo, tuwashonee nguo watoto yatima, na hapo ndio tutaangalia utaratibu wa kula nao sikukuu hii ya Idi. Tuseme inshallah. Yote haya tunayafanya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, lakini pia dua zenu zifike mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukitanguliza sadaka kwa mayatima, dua yako itafika. Wiki iliyopita juzi, siku ya Jumatano, tulienda vijijini kwenda kugawa chakula kwa kaya maskini 20. Kijiji kinaitwa Yombo. Tumegawa chakula kaya 20 maskini zisizo na uwezo. Tumewapa kilo 10 za mchele, kilo 5 za unga wa ngano, lita 3 za mafuta ya kula, miche ya sabuni 2, chumvi pakti 2, sukari kilo 3 3, kaya 20 tumegawa. Na tunazidi kuomba Waislamu popote duniani mlipo, mnaweza kuchangia harakati hizi. Namba zangu Dr. Sulle zitumieni kuchangia. Ukileta sadaka yako itafika mahali husika na haitapita kwenye kupindapinda. Tuseme inshallah. Na tumerekodi kile kipindi, kitarushwa na Dr. Sulle TV, ZVP Online TV, na kitarushwa pia na Masjidi Mtoro Online TV. Kipindi kile kitarushwa, utaona watu walivyo na hali ngumu wallahi. Tumeenda mahala unamkuta Muislamu mwanamume suruali imekatika, hawezi kuswali, yani yuko uchi, kavaa lakini yuko uchi. Just imagine uchi wa mwanamume ni baina ya magoti na kitovu, lakini kavaa shati na suruali bado yuko uchi. Hiyo nguo ikoje? Yombo hapa tuko na shekhe wa mkoa huu, tumeenda kugawa hiyo sadaka na shekhe wa mkoa wa Tabora, Shekhe Ibrahim Mavumbi. Alisikitika shekhe. Kwa hiyo nataka tu nikwambieni kwamba bado tunahitaji ushirikiano wenu wa hali na mali. Baada ya kusema haya, sasa nadhani ni kipindi cha dua. Tumebakiza kama saa 1:30 kuingia sala ya adhuhuri, na kipindi hiki cha lisali 1:30 kinatosha kwa dua. Kama lisali zima tutakuwa na dua, alafu hiyo nusu saa tutafanya kufunga ratiba, na baada ya hapo tutaelekezana nini kinachofuata. Tuseme inshallah. Jambo la kwanza, kila mwanamke aliyetimia baligh afunike nywele zake, shingo yake, ajihifadhi. Kila mwanamke aliyetimia baligh afunike kichwa chake, ziba nywele zako, funika nywele zako. Mwanamke, shusha shungi lako, funika mpaka masikio, funika mpaka masikio yako, funika mpaka masikio yako. Wanawake wote ambao wametimia baligh, funika masikio yako, ficha mikono yako katika mtandio.